Leo aliyekutega atanasa yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Alipofika pale kijana anasema, basi wewe ndio nimekuchagua, sio Mtanzania, hujasoma, ni mbakaji, you are not a good person, lakini mimi nimekuchagua wewe ndio utakuwa waziri mkuu wangu. Watu hii na aliyekuwepo si ni replacement. Aliyekuwepo si mlinisingizia kwamba nimebaka. Hakuna aliyeona, mfalme hakuona, hakuna ajuae, Mungu wangu alikuwa anajua. Usifurahi e adui yangu, nijapoanguka nitainuka tena. Kila jambo unalomfanyia mtu unajifanyia wewe siku zijazo. Kila ukatili unaomfanyia mtu unajifanyia wewe siku zijazo. Wapenzi, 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 msidanganyike. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Imeandikwa kabisa, wapenzi, msidanganyike, msijidanganye. Lile tendo la kumuumiza mwenzako moyo unalomfanyia, miaka ijayo ulimuumiza mmoja, watakuwepo watu 10 watakuumiza wewe. Lile tendo moja la kumfariji mtu na kumtia moyo na kumsaidia unalofanya leo, miaka ijayo watu 10, 50 watakufariji wewe na watawafariji wanao. Hakuna mbegu isiyoharibika. Msichoke kutenda mema, maana mtavuna kwa wakati wake msipozimia moyo. Usichoke, usichoke, usichoke. Inachokesha lakini usichoke. Inachokesha lakini usichoke, maana mavuno yapo. Mimi niko hapa na niko mbinguni, na wewe uko hapa na uko mbinguni na uko kila mahali. Umenielewa eh? Wewe na mimi tuko hapa na tuko pote. Mwanadamu ndiyo kiumbe pekee anayeweza kuwa mahala popote kwa wakati mmoja, akafanya kazi za rohoni na kazi za mwilini. Mwili huu ni container lililonibeba mimi na wewe kwa ajili ya kazi. Hii mwili kwa ajili ya kazi, na huo mwili wao kwa ajili ya kazi. Kama mwili huo haufanyii kazi, hasara, useless. Kwa sababu mwili hii ni kwa ajili ya kazi. Wewe una gari haiendeshwi mpaka inaoza, useless. Mwili huu Mungu hawezi kuja hapa kuhubiri mpaka aingie ndani yangu. Mungu anatafuta miili. Niingie kwa nani? Niingie kwa nani? Niingie kwa nani jamani? Niingie. Nataka kufanya jambo Tanzania, ila mimi sina mwili. Nataka kunyosha kakitu, ila sasa niingie, nani aniruhusu? Watu wote wako tu kwa jina la Yesu, navunja, navunja. Wewe unahisi unataka kusema neno fulani, kumbe Mungu anataka kufanya nini? Kusema kupitia wewe. Unaweza vunja, pasua mawazo haya yasije kaniletea hatari, pasua, najipaka damu ya Yesu. Mimi siku moja niliota ndoto mbaya sana. Mimi anamwambia mimi, nafikiri niliwahadithia kipindi kile. Yaani mimi anamwambia mimi, yaani wametokea mimi wawili, ila mimi mwingine anafanya kazi za hatari sana. Halafu mimi mwingine anamwambia yule mimi anayefanya kazi za hatari kwamba hivi wewe huogopi kazi hizi za hatari sana unazozifanya? Alafu yule mimi anayefanya kazi za hatari Anasema hivi, mimi huwa napokea maelekezo kutoka juu basi. Sasa hapo nashindwa kuelewa mimi nilikuwa wapi, kwa sababu mimi naonekana siko kwa huyu na siko kwa huyu, ila nawaona wote. Unanielewa eh? Yaani huyu anamwambia mwenzake kwamba hivi wewe hizo mambo za hatari hivyo huwa huogopi? Alafu huyu anajibu kwamba mimi nafanya kazi kwa kupokea maelekezo kutoka juu. Baadaye sasa mimi siko kati ya hawa, yani watatu hawa. Yaani mimi siko kati ya hawa wawili. Huyu ni mimi mmoja na huyu ni mimi mwingine. Huyu mimi anamshauri huyu mimi jasiri kwamba wewe bwana, mbona mambo yako hatari sana? Anasema mimi napokeaga kutoka juu. Halafu baadaye sasa naambiwa huyo anayepokea, anayeuliza maswali ya kujiepusha na hatari ndio wewe wa nje. Huyu ambaye ni mwangalifu, nitaaibika, nitafedheheka, ni wewe wa nje. Yule mimi anayesema kwamba mimi napokeaga maelekezo kutoka juu, basi yawe mazuri yawe mabaya, mimi basi. Ndivyo tulivyo. Wewe hapo unataka kufanya jambo afu na roho nyingine nasema si nifanye, si nifanye, lakini basi.
Yanahitaji kujilipua, yanahitaji userious, hayahitaji kujichanganya changanya. Na ndio maana Biblia inasema kwamba anayetaka kunifuata akae chini, apige hesabu. Je, anaweza? Lakini walokole wa siku hizi ama watu waliookoka kipindi hiki wanaponya sana maisha yao. Ni kama wachungaji walio katika kitabu cha Isaya sura ya 56 mstari wa 10. Nakwambia njoo, itakuwa kama jana, njoo tufurahi tunywe, itakuwa kama jana. Vichungaji wanasema wachungaji vipofu wasioweza kulijua neno, hao wanaotaka kuponya maisha yao, kupenda nafsi zao kuliko kupenda maagizo ya Mungu. Watu wengi si kwamba wanapenda hivi tunavyopita kwenye hatari. Wengi wanasema mnayataka, mngekaa kimya, nani angewafuata? Sio kwamba tunayataka. Sikia historia ya Mbarikiwa inazungumza nini? Nakwambia alirudishwa kwa ajili ya kuzungumza yale tu Mungu atakayoyaweka kwenye kinywa chake, haijalishi na hatari au hayana hatari. Na usiseme mbona sasa mnalia kama Mungu aliwatuma. Ndugu, panauma hata kama Mungu alikutuma. Jiulize, Yesu akiwa msalabani, kwa nini alisema Eloi Eloi lama sabakitani? Kwa nini alisema? Ujue palikuwa na maumivu makali sana. Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, jua kuyachambua maandiko na kwenda nayo. Mungu akubariki sana Mtumishi Gwajima kwa ajili ya tafakari hii nzito yenye neema kubwa ambayo inatuhitaji sana watu wa Mungu katika kizazi kiovu kinachopenda sana kuponya maisha, kupenda fedha, mpaka kujiuza miili yao, kujiuza, wanaume wanajiuza, wanawake wanajiuza. Imekuwa changamaneni. Afadhali ya Sodoma na Gomora kuliko kizazi hiki kilichopo leo. Kwa hiyo atakayeamua kujitoa aseme, kuanzia wachungaji, maaskofu aseme, basi maisha yaliyotupata sisi ama aliyompata Mbarikiwa yatawapata tu, upende usipende. Mimi nikwambie, zingatia Mungu anakuambia nini. Ukikaa kimya unakufa, ukisema unakufa. Ni afadhali utii agizo la Mungu ili uweze kumaliza mwendo wako vizuri.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani tu.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani tu.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
Mnatuona nyani tu.
Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu.
Kwa mujibu wa katiba, viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu maisha ni magumu, kodi ziko juu.
Mnatuona nyani tu.
Ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini?
Mnatuona nyani tu.
Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara?
Mnatuona nyani tu.
wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu.
Kuokoa jahazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.
Ewe mama, tunakuomba tuangalie, utusikilize kwa shida zetu tulizonazo.